Naam, karibuni kwenye mkutano wetu wa waandishi wa habari ambako tutakuwa tuna mambo matatu ya kuweza kuzungumza. Kwanza kuhusiana na mchezo wa ligi kuu ya NBC Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, lakini pia tunayo yanayohusu timu zetu za taifa, lakini pia vile vile tunayo yale ambayo yanawahusu waandishi wa habari kwa maana ya bonanza la TFF la waandishi wa habari. Kwa hiyo kwa kuanza tutaanza na hili ambalo liko mbele yetu ambalo linahusiana na mchezo wa ligi kuu ya NBC Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Simba wakiwa ni wenyeji wa mchezo, mchezo ambao utachezwa saa 11 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Maandalizi ya kiutawala katika upande wetu kwa maana ya TFF na bodi ya ligi yanakwenda sawa katika kila eneo. Katika mchezo huu ambao kiuhalisia ni mchezo wa ligi kuu ya NBC kama michezo mingine, lakini ni mchezo ambao haina ubishi, ni mchezo unaobeba mashabiki wengi zaidi pale ambako timu hizi zinapokutana. Kwa hiyo kuna masuala mengi ambayo pia nayo yanakwenda mbele zaidi kwa maana ya namna ya uingiaji, lakini unaona kwamba tiketi pia zinauzwa namna gani, lakini kwenye swala la ulinzi na usalama pia ni eneo lingine muhimu ambalo linatazamwa. Kwa hiyo kwa upande wa tiketi tayari zimekwisha anza kuuzwa kwenye vituo mbalimbali kama ambavyo tumetangaza viingilio, ambao kiingilio cha juu 30,000, kiingilio cha chini shilingi 5,000. Lakini unaona kwamba katika wakati huu moja ya utofauti ni pamoja na mtu kuweza kununua tiketi nje ya Dar es Salaam, kwa maana mikoani huko kuna vituo ambavyo vipo, mtu anaweza akanunua tiketi kupitia kwenye maduka ya TTCL, lakini pia kupitia mtandaoni kwa maana ya Ncard, tiketi hizo zinapatikana, na kwenye vituo ambavyo mtu anaweza kwenda moja kwa moja kwa maana ya hapa Dar es Salaam sasa vikiwepo vituo mama kwa maana ya makao makuu ya TFF Karume pamoja na uwanja wa Benjamin Mkapa. Msisitizo ni kwa wale ambao wanakuja uwanjani kununua tiketi mapema, ndio msingi wa kutoa viingilio na vituo mapema ili kupunguza msongamano kwa namna moja ama nyingine katika siku za mwisho. Kumekuwa na mazoea ya kwamba siku ya mwisho ndio watu wanakwenda kununua tiketi kwa wingi na inasababisha msongamano mkubwa kwa kweli kwenye maeneo ya kuuzia. Lakini pia katika jambo jingine kuwahi uwanjani kwa maana ya kufika kwa wakati. Kwa hiyo ni muhimu pia watazamaji ambao watakuja uwanjani, mashabiki wakafika kwa wakati, kwa maana ya mchezo huu tumesema ni saa 11. Kwa hivyo kufika kwa wakati pia inasaidia kupunguza msongamano katika uingiaji. Sehemu ya VVIP, sehemu hii ni eneo ambalo mara zote huwa haliuzwi, ni eneo ambalo lina mwaliko maalum. Kwa hivyo ili kupunguza mambo mengine kuelekea kwenye mchezo huu, yule ambaye anadhani kwamba anastahili kuweza kualikwa na hajapata mwaliko, basi awasiliane moja kwa moja na TFF na bodi ya ligi ili kuweza kupata mwaliko huo, ili kupunguza jambo lolote kuelekea kwenye mchezo wenyewe ama siku ya mchezo. Kwa hiyo sehemu nyingine ni eneo la waandishi wa habari ambako pia kutakuwa na vitambulisho maalum ambavyo vitatolewa kabla ya mchezo wenyewe. Vitambulisho hivi vinatolewa kwa vyombo vya habari na si kwa mtu. Huo ni utaratibu mwingine ambao tunatakiwa kuuelewa. Lakini pia vile vile katika utaratibu kuna eneo lile la VIP pale mbele kumekuwa kuna kawaida ya baadhi ya waandishi wa habari kujikusanya eneo lile na kuwa wanafanya mahojiano katika eneo lile. Eneo lile si eneo sahihi, ni eneo ambalo kwenye mchezo wa Jumamosi na michezo mingine yote ni eneo ambalo halitakiwi kufanywa mahojiano. Kuna maeneo maalum ambayo waandishi wa habari tunayajua. Kwa hiyo ili kuepuka usumbufu pia ni waombe wenzangu waandishi wa habari katika eneo lile la mbele, kwa maana kutokea geti kubwa, eneo lile lote unalolitazama pale la VIP, kusiwe na mahojiano yoyote ambayo yatafanyika kabla, wakati au baada ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo twende kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kufanya vitu hivyo. Masuala ya waamuzi tayari pia wamekwisha tangazwa.
Kwa hiyo utaona kwamba katika maeneo yote ya maandalizi yako vizuri. Lakini kwenye mkutano huu pia tupo na mkuu wa kitengo cha habari wa Young Africans ambao ni wageni kwenye mchezo huo, Hassan Bumbuli, lakini pia tunaye kaimu ofisa habari wa Simba Sports Club, ndugu yangu Ali Shatri maarufu kama Chiko, ambao pia watatueleza sasa katika timu zao baada ya kueleza maandalizi ya TFF, tusikie pia maandalizi katika timu zao yako namna gani kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Na siku ya Ijumaa tutapata nafasi pia ya kuwasikiliza makocha kwa timu zote mbili kwamba nao wanatuelezaje kiufundi kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, basi nianze na wageni kwenye mchezo huu kwa maana ya Young Africans, watueleze kuelekea kwenye mchezo wenyewe, maandalizi yao kiujumla pamoja na mambo mengine. Mbuli, karibu.
Asante sana Clifford kwa nafasi hii. Leo ni mara ya pili na tunakutana hapa tunazungumzia michezo yetu hii, na mara ya kwanza tulipokuja hapa nilikuwa wa kwanza kuzungumza, alafu tukawa wa kwanza kupata goli, alafu halikurudi. Sawa jamani, nawashukuru sana kwa nafasi ya kipekee. Tuseme kwamba sisi kama Young Africans tangu tulipocheza mechi ya mwisho kule jijini Mbeya, tulirudi kwa ushindi. Ushindi wa magoli 2-0 ndio ilikuwa mechi yetu ya mwisho kwenye michuano. Kwa hiyo baada ya hapo kikosi kilirejea Dar es Salaam, tukawa na mapumziko kidogo, alafu tukarejea kambini kuanza mazoezi. Na baada ya siku zile mliona kuna party fulani ilifanyika, sio party, ni recreation kwenye organization huwa tunafanya sana. Nafanya retreat kidogo, mnakutana na wadau mbalimbali kubadilishana mawazo. Lakini so far kikosi sasa hivi kiko kambini, na ripoti niliyoipata asubuhi wakati nakuja kwenye mkutano huu, majeruhi ni mmoja tu ambaye ni Yakuba, wengine wote wako sawasawa kuelekea kwenye mchezo huo wa siku ya Jumamosi. Kama management ya club, tuko tayari kwa ajili ya huo mchezo. Mashabiki wetu mnaona jinsi ambavyo wamehamasika na tumekwisha teka nchi kwa staili yetu ya ushangiliaji ile, na tunaifanya tu hiyo bwana. Hata nyinyi ujeni kitu kizuri unaweza ukakiiga bwana, siku tulikuwa tunafanya, unakumbuka? Kwa hiyo ile staili ni nzuri sana, mtu yoyote anaweza kuifanya. Tunapiga alafu, au sio? Kwa hiyo tunaendelea nayo na tunaendelea kuifanyia mazoezi kwa wingi zaidi, ili siku ya tarehe 12 pale basi inshallah tuiendeleze. Na maandalizi mengine yote kama klabu tumeyakamilisha. Kama mnavyofahamu, mchezo wa Simba na Yanga unakuwa na mambo mengi kimaandalizi. Hawa watatamba, hawa watatamba, lakini mwisho wa siku sisi tumeiandaa timu yetu kupambana ndani ya dakika 90 kupata ushindi. Kwa hiyo hatutatumia ile dhana ile ya kusema kwamba tutapata ushindi kwa namna yoyote ile. Sisi tutapata ushindi kwa namna ya maandalizi tuliyoyaandaa, kwa kikosi kilivyoandaliwa na dakika 90 zitakazochezwa uwanjani pale. Kwa hiyo hatuna namna nyingine zaidi ya zile dakika 90 za uwanjani na maandalizi tuliowapa wachezaji wetu mpaka kufikia siku hiyo. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba kusiwe na majeruhi kwa pande zote. Sisi tuendelee kuwa imara na wenzetu waendelee kuwa imara, ili siku hiyo tupange vikosi vizuri, watu waende wakapate burudani nzuri ya mpira, na hatimaye mwisho wa dakika 90 basi atakayekuwa amestahili kushinda atakuwa ameshinda kwenye mchezo huo. Na tunaamini kwamba sisi kwa maandalizi tuliyofanya, basi tunaamini ndani ya dakika 90 tutaondoka na pointi 3 kama ambavyo tumekuwa na dhamira ya kuchukua pointi 3 katika kila mchezo, ili tuweze kulichukua taji hili la Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ambalo tumelikosa kwa kipindi kirefu, sasa lirejee nyumbani. Kwa hiyo mambo mengine mengi ya kitaalamu na mbinu na nini atakuja kuyazungumza mwalimu, lakini yote kwa yote tufahamu kwamba tuko tayari kwa mchezo huo kama Young Africans. Mashabiki wajitokeze kwa wingi uwanjani. Sisi mechi yetu ya mwisho tumeshinda. Wenzetu bwana, Angalia basi kidogo. Kisport tuwapongeze, japo wamefungwa mechi yao ya mwisho, tuwapongeze, wamefuzu kwa kipigo. Hongereni sana. Sisi mechi yetu ya mwisho tumeshinda, kwa hiyo tunakuja kukutana katika mazingira ambayo ni tofauti kidogo. Nyinyi mmepigwa, sisi tumetoka kumpiga mtu. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo huu tukiamini kwamba utakuwa ni mchezo wa kiungwana. TFF wamekwisha fanya kazi yao na bodi ya ligi, waamuzi, coordinators na watu wengine wamekwisha tangazwa, na tunaamini kwamba utakuwa ni mchezo ambao utachezeshwa kwa uweledi mkubwa. Hakutakuwa na manunguniko ya hapa na pale. Na sote ni binadamu, lakini hatutarajii makosa ya kibinadamu yatokee kwa sababu mchezo huu ni mkubwa. Mchezo huu unatakiwa uwe na umakini wa hali ya juu, na tunaamini kwamba utachezeshwa kwa uweledi na kwa umakini wa hali ya juu, na ile fairness itakuwepo kwa pande zote mbili, ili anayefungwa asinungunike kwamba kuna nini na nini. Maana wengine huwa wakifungwa kama si waamuzi watakimbilia kwamba wamehujumiana. Sasa ile isiwepo, tucheze mpira, tukimaliza mpira dakika 90 tunashikana mikono, tunapongezana aliyeshinda, tunasonga mbele. Kwa hiyo yote kwa yote tujiongee hapo. Tuanze tarehe 9 ambapo tutakuwa tuna 9 Disemba. Sisi kama Young Africans kwenye 9 Disemba, unajua hii ni klabu ya kihistoria, tumefanya mambo makubwa sana kwenye nchi hii, especially katika hilo zoezi la tarehe 9 kwenye kupambania uhuru. Kwa hiyo wana Yanga popote walipo, 9 Disemba tujitokeze kushughulika na shughuli ambazo zitakuwa zimeelekezwa, lakini wale wa Dar es Salaam tuende pale tu uwanja wa Uhuru tukajumuike na viongozi wetu wa serikali, tuangalie yale ambayo huwa yanaonyeshwa pale, ambayo wenzetu wanayasema halaiki na vitu vingine huwa vinapendeza sana. Lakini baada ya hapo ndo mwezi ambao TFF walituchagulia pia tuwe tuna tamasha kubwa, maana mpira huu wa Yanga na Simba huwa ni tamasha, ni sehemu ambayo inaingia katika historia zetu. Yaani tangu mwaka wa 40 na ngapi tunazungumzia mwaka wa 40 na ngapi Simba alipigwa bao 3, si mwaka wa 49 na ngapi Simba aliweka mpira kwa pani. Kwa sababu hiyo ndo maana ya huu mpira au ndo maana ya huu mchezo tunaokwenda kuucheza. Kwa hiyo ni mchezo ambao utaingia kwenye historia kubwa, kama ambavyo tunakwenda kuadhimisha hiyo siku ya tarehe 9 Disemba, na hii Disemba hii itaingia kwenye rekodi tena, especially tutakapokuwa tumewapiga hawa ndugu zetu nyingi nyingi kidogo. Kwa hiyo tuombe heri siku ifike, mashabiki wa klabu ya Yanga na mashabiki wa mpira tujitokeze uwanjani bila uoga, twende kifua mbele, tukawashangilie vijana wetu ili waweze kufanikisha kile ambacho tunakikusudia. Pointi tatu muhimu ili tuweze kuchukua ubingwa.
Habari za mchana na habari. Kipekee kabisa nipokee pongezi za Yanga, maana wewe umewakilisha Yanga kwa kutupongeza kwa kuweza kuingia hatua ya makundi. Ila tu kitu ambacho walichokosea ni kusema kwamba sisi tumefungwa, nyie mmeshinda. Umeshindwa kutofautisha kwamba sisi tumetoka kimataifa, nyie mlikuwa nyumbani. Kikosi chetu kimeingia jana nchini kutokea Zambia na moja kwa moja kikosi kimefika kambini. Maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Yanga yameanza rasmi tokea tukiwa Zambia siku ya Jumatatu, na leo kikosi kitaendelea na mazoezi. Naweza nikasema kwamba tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaibuka na mchezo na ushindi katika mchezo huu. Wachezaji wote wako salama, wachezaji wana ari na morali iko juu, na ukiangalia tumetoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya watani wetu, hatutapoteza mara mbili mfululizo. Tumejipanga, tumejiandaa kama management kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Sisi tumewekeza katika mpira na tunaamini ndani ya dakika 90 tutaibuka na ushindi. Wachezaji wote wako salama, wachezaji wote kila mmoja kwa upande wake anaitaka mchezo huu kuhakikisha kwamba tunaibuka na ushindi. Maana tunaamini kabisa mchezo huu ndio ambao utaturudisha sisi kwenye nafasi yetu ambayo tumeizoea ndani ya miaka 4 iliyopita. Ni swala la muda tu ambapo wao wamekaa pale wameishika ile. Ni hayo tu kwa upande wetu.
Basi mimi niwashukuru sana na niwatakie wote mchezo mwema, Simba Sports Club wenyeji pamoja na wageni Young Africans kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC. Naamini kwamba utakuwa ni mchezo mwingine mzuri kwa maana ya vikosi vya timu zote mbili pamoja na maandalizi ambayo mnaendelea nayo.
Asante sana.